Karibu, karibu, karibu. Kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali bonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe kama unavyoona hapa mkono wa kulia chini. Bonyeza kwa namna hiyo, utakuwa umeniunga mkono ili kuendelea kupata update mbalimbali zinazotokea jijini na vijijini pia. Asante. Tuendelee kutembea katika mkoa wetu wa Mbeya. Hasa leo nimetembelea stendi mpya hii ya mabasi. Ndiyo, stendi mpya ya mabasi. E bana, leo nimekuletea stori kali hivi ya stendi mpya ambayo inaanzishwa hapa jijini Mbeya. Hapa awali palikuwa ni airport, yani uwanja wa ndege, lakini kwa sasa hivi ndipo pameandaliwa kuwa stendi kuu ya mkoa wa Mbeya. Hivyo basi njoo tutembee pamoja hapa ujionee mazingira nini. Awali ya yote usisahau kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili kupata habari zetu. Asante. Ni mazingira fulani vile unaweza ukasema kwamba yani kiukweli pamekaa vizuri, ila unaweza ukaona kama kuna usumbufu fulani hivi kwenye upande wa kusafiri. Kwa mfano unatoka, tuchukue kama unatoka Uyole unaelekea labda nani hapa Mwanjelwa, utaona kuna chochoro fulani hivi zinapitwa, inaonekana bado barabara ya lami haijawekwa hapo, lakini naona lipo kwenye maboresho. Ila kiukweli ili eneo ni kubwa mno, ni kubwa sana. Kama unavyoona kuna watu hapa wanafanya ujenzi nini. Kama hivi huduma za mawakala hapo unapata, kwa mfano kusajili laini nini. Mabasi ya aina mbalimbali hapa, mabasi makubwa makubwa hivi unapata. Eh bana, mambo vipi? Fresh sana. Ya, anazidi kuonyesha matukio fulani ya hapa stendi mpya. Kama unavyoona hapa, hizi ni coaster. Kwa mfano hii gari hapa, gari za kwenda vijiji vya mbali kweli kweli. Yaani kiukweli pana mandhari fulani hivi, yani kama pakaboreshwa zaidi, hakika tutajivunia sana kuwa na stendi hii, japo kwa sasa unaweza kuona kama ni kuna usumbufu fulani. Unaona hiyo barabara hiyo imenyoka hivyo. Huko unabako gari zinazotoka Uyole lazima zipite kule ndo zitoke hapa. Umeona? Naona watu bado wanaendelea kujenga. Ya.